Moja kati ya vitu ambavyo viko on trending sasa hivi ni kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz ambayo iko kinyume na Zuchu kutokana na kitendo ambacho ameweza kukifanya hivi karibuni ambacho kwa kikweli kimeweza kuumiza watu wengi sana na kuweza kuwafanya waweze kufeel kwamba kuna namna haijatendewa haki haswa kwa familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz yuko na watoto ambao amewapata kwa wanawake tofauti tofauti, tukianza na Tanasha ambaye ndo mtoto husika kabisa na ni lengwa katika issue hii ambayo tunayoenda kuizungumzia siku leo, ambayo ameweza kumpata mtoto wake na Diamond Platnumz miaka michache tu ambayo imeweza kupita hapo nyuma, na mtoto wao bwana wakaweza kumpatia jina la Naseeb Junior ambaye wanaendelea kumlea mpaka leo, na mtoto amezidi kukua katika mazingira ambayo sometimes hawezi kumwona baba kutokana na ule mgogoro ambao uliweza kutokea baina yao, japokuwa hivi karibuni pia waliweza kukutana na kuweza kuishi pia na kukaa hapa Tanzania kwa muda fulani, lakini wakaweza kuondoka na kurudi zao Uganda kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo mtoto anaendelea kuishi na Tanasha Donna, lakini pia babake yuko hapa Tanzania na mama yuko Uganda. So kitu kilichoweza kutokea ni baada tu ya Zuchu kuweza kuonekana akiweza kuongea na kutweet baadhi ya maneno ambayo yamekuwa akimuhit mtoto Naseeb Junior, yakiwa anaonekana anaenda kumshambulia kwa namna fulani hivi, kwa sababu kitu ambacho watu hawajaweza kukielewa sana ni kwamba mtoto wa Tanasha na Diamond Platnumz ni mtoto ambaye anafanana sana na Diamond Platnumz kwa asilimia nyingi sana. Yaani ukimuona basi kudoubt hauwezi ukadoubt kwamba either Tanasha aliweza kuchanganya namna gani. Hapana, ni kitu ambacho kinaonekana kikopiwa sana. Ukimwangalia mtoto the way alivyo, uso wake ulivyo na muonekano pia full unamtambulisha Diamond Platnumz namna ambavyo yupo. So kwa Zuchu kwenda kuanza kumwattack mtoto kwamba ni mtoto ambaye kwa sasa amekuwa hapati yale mahitaji ambayo ni 100% ambayo wanayoyapata kama watoto wake na Diamond Platnumz ambao ni wengine ambao amepata kwa Zari the Boss Lady kama kina Tiffah na Nillan. Lakini pia amezidi kuongea zaidi kwamba kuna maneno ambayo mtoto kiukweli basi sio mzuri compare na wakina Tiffah na Nillan ambao wako vizuri, wanaonekana vizuri, wana muonekano mzuri. Kwa hiyo mtoto ameendelea kupewa maneno fulani hivi ambayo kiukweli basi akikua yanaweza akawa yanamuathiri sana kisaikolojia na akamfanya aweze kupunguza ile confidence ya kuweza kujiamini, kwa sababu mtu kama Zuchu ambaye ni superstar mkubwa, mtu mkubwa, kuweza kuongea kama hivi kwamba mtoto hana ile sura nzuri compare na watoto kina Tiffah na Nillan, basi always hichi ni kitu ambacho akiweza kukisikia kinaweza kikamuumiza sana na kumfanya aweze kujisikia vibaya sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hili jambo limeweza kunyanyua hisia kubwa sana haswa kwa familia Diamond Platnumz na kuweza kuona kwamba kuna namna ambayo kiukweli wanahitajika kuweza kuifanya ili kuhakikisha kwamba mtoto hawezi kuathiriwa kwa namna hiyo, kwa sababu mtoto ni mdogo, lakini anauelewa pia kwa kitu ambacho kinakuwa kinazungumziwa, akiweza kukiona always kitaenda kumfanya mentali yake au mindset yake iweze kupunguza confidence fulani vya kuweza kujiamini, kwa sababu ataamini kwamba yeye ana sura mbaya, atajiamini, hatojiamini ile kwamba kupata zile confidence ambazo zitaweza kumfanya aweze kuwa kusimama mbele za watu na vitu kama hivyo. So familia kama familia, mama Diamond Platnumz ameweza kusimama na kuweza kumtetea kwa sababu ni moja kati ya watoto ambao wanawakubali na kuwapenda sana kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakireact sana kwake, wamekuwa wakimuonyesha ile positive energy, positive vibe, na yeye ndo kitu ambacho amekuwa akikipenda kwa muda wote, kwa sababu anahitaji kuona wajukuu zake wakiwa na furaha na amani. So baada tu ya kuweza kuona maneno hayo ambayo anazungumzwa na Zuchu, aliweza kuweza kureact sana kwa Zuchu na kuweza Washia moto mkubwa sana, kwa sababu Zuchu ni mtu mzima na ni kwa nini aweze kumwattack mtoto mdogo, na hii huenda ikawa ni sababu, kwa sababu Zuchu still hajaweza kumpatia mtoto Diamond Platnumz. So pindi ambapo anakuwa anaona watoto wenzie wanaendelea kubang na kuweza kuenjoy lifestyle na baba yao ambao ni Diamond Platnumz, ambaye kwake ni mpenzi wake lakini pia ni bosi wake. So hichi ni kitu ambacho kinaendelea kumuumiza zaidi. So mwisho wa siku anashindwa kuweza kujizuia na kuamua kuexpress hisia zake kwa kuweza kuponda sometimes vitu ambavyo vinaonekana, na tunaona direct ameweza kumponda mtoto wake na Diamond Platnumz. So hichi ni kitu ambacho kiukweli kinaenda kuleta madhara makubwa sana hasa kwa Zuchu, kwa sababu Diamond Platnumz naye ameweza kukasirishwa sana na kuweza kuona kwamba kweli ameweza kukosea, na kama mtu mzima anahitaji kuweza kuomba msamaha, na haswa kama mtoto akisikia basi inabidi pia aweze kumwomba mtoto msamaha, kwa sababu sio kitu kizuri, na pia hata yeye mwenyewe Zuchu anakuwa kama anajifungia baadhi ya baraka fulani hivi, kwa sababu familia kama familia imeweza kumkubali awe mpenzi wa Diamond Platnumz. So ikifika time naye akipata mtoto na Diamond Platnumz, ambaye hatakuwa mzuri kama Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna, sijui itakuwaje, kwa sababu hili jambo limeweza kugusa watu wengi na pia kuweza kumgusa pia Tanasha Donna na kuweza kumfanya aweze kukasirishwa naye sana na kuweza kuona kwamba anasubiria kwamba siku ambayo Zuchu ataweza kujifungua mtoto, tuone mtoto wake atakuwa ni wa aina gani, kwa sababu kama baba ni mmoja yule yule ambaye ye mwenyewe ameweza kuzaa naye mtoto ambaye yeye anamponda, basi sijui kwake itakuwaje, kwa sababu ukikompea tu uzuri wa Tanasha Donna na Zuchu unaona kabisa kwamba Tanasha Donna anachukua points nyingi sana na Zuchu anabaki ana points nyingi. So hichi ni kitu ambacho kiukweli kimeweza ku make attention kubwa sana haswa kwa familia Diamond Platnumz na kuweza kuona kwamba Zuchu ameweza kukosea mahali pakubwa sana haswa katika kuweza kumwattack mtoto Naseeb Junior. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Bado mambo yameendelea kuwa mabaya sana kwa sababu still kumbuka kwamba hili ni jambo ambalo linaenda kutengeneza classes katika maeneo tofauti tofauti. Tunaona mama Diamond Platnumz amekasirishwa, Diamond Platnumz ameweza kukasirishwa kabisa, Tanasha Donna ambaye ni mtoto wake kabisa pia ameweza kuumizwa na kuona kwamba hichi ni kitu ambacho kimeweza kumwattack yeye. So ugomvi ambao unatokea unaweza kutokea mkubwa zaidi haswa katika pande nne, kwamba pande ya Zuchu ambaye ni mkosaji, lakini pia Diamond Platnumz, Tanasha Donna na mamake na Diamond Platnumz, lakini wote wanamwataki mtu mmoja. So hili ni jambo ambalo kiukweli linaenda kumwathiri sana kisaikolojia Zuchu na kuweza kumfanya pia hata katika kazi zake za music aweze kudelay kidogo na kutokufanya katika ule ubora ambao utakuwa ni noma sana. So hii ni kesi ambayo sio ya kitoto kiukweli, kwa sababu jambo ambalo linaenda kutokea hapa litakuwa ni process kubwa sana kuweza kurecover, kwa sababu kila mmoja atahitaji kuweza kutetea upande wake kwa asilimia kubwa sana, na mwisho siku mambo yanaweza kawa mengi hapa na vitu vikawa vingi zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.